Bajeti iliyopitishwa ama iliyoombwa na Halmashauri ya Jiji la Tanga ni shilingi bilioni 73 yenye mchanganuo ufuatao: bilioni 16 ni fedha za mapato ya ndani na bilioni 56 milioni 175 laki tatu sabini na mbili na 560 ni fedha za ruzuku na kutoka serikali kuu pamoja na wahisani. Katika fedha hizo pia kuna shilingi milioni 824 laki sita ishirini na saba na 440. Hizi ni nguvu za wananchi. Jumla yake tutapata bilioni 73 ambayo imeombwa na Halmashauri ya Jiji la Tanga katika matumizi yake mwaka 22/23.
Hii kwa kweli ni bajeti nzuri na ni bajeti ambayo italeta mantiki katika jiji letu la Tanga, italeta tija kwa sababu ni bajeti ambayo imepangika kitaalamu, na tunawashukuru sana wataalamu pamoja na wenye viti wa kamati zote, kwa sababu ni bajeti ambayo ukiangalia imelenga wananchi wote na hususan wale wa hali za chini. Imelenga kuleta tija katika mitaa yetu, imelenga kuleta tija katika magrupu ya aina zote, wakina mama, watoto, walemavu. Ni bajeti kwa kweli ambayo imepangwa, imepangika.
Na bajeti ile nzima tunategemea kuomba na kutumia bilioni 73 kwa ajili ya shughuli za maendeleo katika jiji letu la Tanga kwenye mambo mbalimbali. Bajeti ya bilioni 73 ni bajeti ambayo imeangalia maeneo mengi, miundombinu ya barabara, taa za barabarani, barabara za mijini na vijijini, lakini vituo vyetu vya afya, mashule na mambo kadhaa wa kadhaa, kwenye mambo ya 10% ya vijana, wanawake na walemavu. Ni bajeti ambayo kwa kweli inaenda kukidhi kiuhalisia matakwa ya watu na mahitaji ya watu wa jiji la Tanga.